Mechi takribani tano leo Vodacom Premier League zikiwa zinapigwa leo kwa kushushwa katika madimba tofauti tofauti, lakini mechi mojawapo itakuwa ni big mechi. Simba Sports Club watakuwa wanamkaribisha kwa uzuri kabisa Mbeya City. Lakini pia kumbuka klabu ya Mbeya City imecheza takribani michezo nane ikiwa ina alama 8 pekee, huku ikiwa katika nafasi ya 16. Kwa kweli sio nafasi nzuri, lakini kwa upande wa Simba Sports Club ikiwa imecheza michezo yake takribani saba kushinda michezo sita ambapo ina jumla ya alama 18 huku kwa wakiwa katika nafasi ya kwanza. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu, kila mmoja kuhakikisha kwamba anaendelea kutetea kile ambacho anacho. Kwa upande wa Simba hawatatamani tena kupoteza mchezo mwingine, kwani katika mchezo uliopita wameweza kupoteza dhidi ya Mwadui Football Club. Sasa kuelekea mchezo huo wa leo, mechi ya ligi kuu dhidi ya Mbeya City, wachezaji Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala watakuwa ni sehemu ya kikosi cha Simba. Kwa mujibu wa kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Patrick Aussems amethibitisha kwamba Kapombe na Mohamed Hussein watakuwa sehemu ya mchezo baada ya kuwa fiti. Ikumbukwe kwamba wawili hao walikosekana kwenye michezo miwili iliyopita ya ligi kuu. Mchezo wa kwanza ukiwa ni ule waliopiga na Singida United pale katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid kule mkoani Arusha, lakini mchezo wa pili ukiwa ni ule wa Mwadui kule Shinyanga. Kwa hivyo ilikuwa ni sababu tofauti tofauti, wakiwa wanasumbuliwa na majeraha hapa na pale, wengine pia afya zao zikiwa sio nzuri. Hapa nikimzungumzia Shomari mwana wa Kapombe. Lakini licha ya kurejea kwao, inaeleza kuwa striker na nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco bado hali yake haijaimarika vizuri, kitu ambacho kimepelekea mpaka sasa asiweze kurejea kikosini. Mechi inatarajiwa kuwa ngumu. Simba wamevunja rekodi yao juzi mara baada ya kuanza ligi kuu bila kufungwa wala kudraw, wakiwa wanashinda michezo yote, lakini juzi wameweza kunyang'anywa pointi 3 na Mwadui Football Club. Hivyo leo wanataka warejeshe furaha ya wanasimba baada ya kupotea siku tatu nne zilizopita, basi wanataka kuirejesha upya kwa kuhakikisha kwamba wanamliza mtu akiwa pale nyumbani kwao. Hapa namzungumzia Mbeya City. Kwa hivyo mechi itakuwa ngumu, kwani Mbeya City nao wanataka kutoka kule ambapo wapo. Ikumbukwe kwamba wapo nafasi ya 16 wakiwa wana pointi 8 peke yake, na huku wamecheza michezo nane. Wa leo ni mchezo wao wa tisa, kwa upande wa Simba ni mchezo wao wa nane. Mechi zingine ambazo zitapigwa kwa siku ya leo basi itakuwa ni Coastal Union akiwa anamkaribisha Mbao Football Club, Ndanda Football Club akiwa anamkaribisha Ruvu Shooting. Lakini Simba Sports Club kama nilivyokueleza anamkaribisha Mbeya City, huku Polisi Tanzania anamkaribisha Alliance kule mkoani Kilimanjaro. Lakini mechi nyingine ya mwisho ni JKT Tanzania akiwa anamkaribisha kwa uzuri kabisa Tanzania Prison. Ikumbukwe mechi hizi zote zitapigwa mishale ya saa 10 kamili za jioni. Lakini kwa upande wa pili, hebu turejeshe uzalendo kule kwa wenzetu Young Dar es Salaam Africa watashuka dimbani kutupa karata yao ya pili wakikipiga na Pyramids FC, ambapo tutajua ni Pyramids wanaendelea ama ni Young Dar es Salaam wanaendelea. Yanga wanatakiwa washinde magoli 2-0 ili waweze kuendelea katika michuano hii, kitu ambacho kwa upande wa pili wa shilingi ni mchezo utakaokuwa mgumu sana, kwani wako nyumbani kwa Waarabu na Waarabu wamekwisha kuzoea ardhi yao, wamekuja ugenini wameweza kushinda. Sasa sijui itakuwaje ambapo watakuwa wenyewe ndio wenyeji. Yanga wataweza kutoboa na kupindua meza kama ambavyo wameahidi kwamba wanaenda kupindua meza kibabe kule Cairo nchini Misri kwa kuwachabanga mabao 2-0 wenzao kule Waarabu ambao wanaenda kukutana nao, kitu ambacho sijui kwa upande wa pili kitakuwaje. Acha maoni yako kuhusiana na wachezaji hawa wawili, Shomari Kapombe beki ya kulia akiwa ana Anakuwa ni mmoja wa kikosi kwa upande wa mechi hii ya leo mara baada ya kukosekana mechi mbili zilizopita, lakini pia Mohamed Hussein beki ya kushoto na yeye leo anarudi mzigoni. Ikumbukwe kwamba siku ya juzi ilikuwa ni birthday yake, lakini kitu ambacho aliweza kufanyiwa pia ulikiona kupitia hapa hapa Dream Online TV. Kwa hivyo leo anarejea uwanjani akiwa na furaha, akiwa ni mzima, lakini kama atakuwa ni first 11 wa kikosi hicho, basi ikumbukwe kwamba ndiye atakuwa kapteni wa timu hiyo. Kwa hivyo acha maoni yako kuhusiana na kapteni kurudi hapa, nikimzungumzia Mohamed Hussein, lakini pia Shomari Kapombe, wote ni mabeki, beki kiraka wa kulia, lakini pia wa kushoto. Wa kulia akiwa ni Shomari Kapombe, leo anaweza akampokea mwenzie Haruna Shamte, lakini kwa upande wa Mohamed Hussein beki ya kushoto kapteni, leo ana uwezo wa kumpokea Kamagi. Hapa namzungumzia Gadiel Michael. Wacha tuone kikosi, tutakusogezea baadaye baadaye mara baada ya kocha mkuu Mbelgiji Patrick Aussems kutusogezea kikosi, basi na sisi tutakusogezea kupitia hapa hapa Dream Online TV. Acha maoni yako kuhusiana na hilo, lakini pia kuhusiana na wenzetu Yanga kule Cairo nchini Misri. Acha maoni yako kuhusiana na hayo hapo chini kwenye comment section. Una uhuru, tunakujali na tunaamini pia unatujali. Dream Online TV. Sport Lady Ray Kavishe kwa niaba ya benchi langu nzima la ufundi, mwenzangu Kelvin mwana wa Novati. Mimi ni kusii tu endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook. Kwa mwenzangu anatumia Calvin Novati, lakini kwa upande wangu unatumia Ray Kavishe. Nikusihi tu usikae mbali na chaneli yako ya Dream Online TV kuelekea kwa mchezo huo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Tutakuletea update zote zinazoendelea. Nikutakie tu wakati ulo mwema. Bye bye.